Karibu mwana Azam FC katika kipindi chetu cha Azam FC TV, tupashane mambo mazuri yanayohusu klabu yetu ya Azam FC. Kuelekea mchezo wetu wa hatua ya 16 bora ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Berger Friends, Azam FC yafanya vipimo vya utimamu wa mwili na ustahimilivu kwa wachezaji. Kuyapata hayo na mengine mengi, twende pamoja. Baada ya kurejea kwa kocha wetu wa viungo na utimamu wa mwili kutoka AFCON alikokuwa na timu yake ya taifa ya Zimbabwe, Nyasha Charandura ameendesha vipimo vya utimamu wa miili na ustahimilivu kama sehemu ya mazoezi.
Bela, touch. Bela, touch, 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 touch. Aha. Bela, backward all the way.
Tukio hilo lilifanyika siku ya kwanza ya mazoezi baada ya mapumziko mafupi baada ya mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Nyasha Charandura ni kocha wa utimamu wa miili na ustahimilivu, na hapa anaelezea umuhimu wa vipimo hivi.
Modern sports is about three phases: science-based, player-centered, and coach-driven. Science-based, you are supposed to know the level of fitness of the players, which is the physiological test. What we did today, we call them field-based tests. You see, according to the levels of fitness of a football player. So we have the fitness battery, which measures strength, which measures endurance, flexibility, coordination, and agility. So all of those are the movement that happens in the field of play. So in case maybe you're saying the person is not fit, it is through those fitness components, the five of them, you understand? So when you do the measurement, you can now conclude and look according to the demands profile of different position, level of fitness of a player. So basically that's why it's supposed to be done. Basically it's supposed to be done at least after every mesocycle, which is about 6 weeks to 8 weeks, so that you see the effects of the training load that you'll be putting. So basically that's all about it. So now we have done the test, we go and do the analysis, then we develop intervention program according to positions and according to the stage of the phases of the season. Testing and measurements after every mesocycle. A mesocycle is about 6 to 8 weeks, so that you see the effects of the training load that you are putting on a player. It's like a training is a prescription. Where if you're given a prescription, you follow up and you see the improvement that have happened to a patient or to a player. So after every 6 weeks, you know the effects of the medication, which is the training that you're giving. So usually after every 6 to 8 weeks, so that you can be able to help. For example, now we're at the half of the season, we want to go to the other half of the season. You want to know where they are. From there, you know how to develop the interventions program and you go to the next level, or like knowing where your players are. If there's an intervention program which you have to be given, you give the intervention program. Basically, that's it. For example, usually by this stage, some will be bent out and et cetera, and et cetera, because they've been fighting the whole half season up to now. So there should be a foundation that takes them to the other phase of the season.
Azam FC ipo kwenye mazoezi makali kujiandaa na mchezo wa hatua ya 16 bora ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Berger Friends hapo Februari 12.
Shughuli nzima ya dakika hizi 45 za awali kabla zile za Nisa kutoka hapa hapa Dar es Salaam, match commissioner.
Ijumaa ya Februari 4, Azam FC iliwakaribisha Dodoma Jiji dimbani Azam Complex, na hiki ndicho kilichowakuta wakulima wa zao la zabibu hawa kutoka makao makuu ya nchi.
Uko nami Ulama Eid Salum Kidedea kwa dakika zote 90. Agi Morris Ambrose. Mudathir Abbas weka pembeni. Pascal Gaudence Msindo, Ismail Aziz Kada. Kada anajaribu kupita kule lakini anakataliwa, mpira unatolewa nje. Kwenda kucheza sasa Pascal Gaudence Msindo kwenda kupoteza mpira ule pale katika eneo la hatari. Bilali Justin Omar kwenda kupiga Rogers Kola, onekana kambani. Rogers Kola.
Dakika hii inakwenda ya 5. Hii ndio maana ya kutumia vyema uwanja nyumbani, unatangulia wewe kwanza. Wanatangulia Azam FC na kuiandikia bao la kwanza Azam FC. Ilikuwa mbali sana pale, singeweza kufika Mohamed Ali Yusuf. Wanakwenda kucheza wao Dodoma. Wanaanza kwa goalkeeper Mohamed Ali Yusuf. Ashatoka pembe, ho boko lingine hilo Ismail Aziz Kada. Kada Sebo anakosekana Jamal Sudi Mtegeta kwa upande wa Dodoma Jiji, lakini katika safu ya ulinzi pia anakosekana kwa upande wa Azam FC Daniel Amoah. Bado bao ni moja. Haya, shatamalizwa tena ile. Wanajaribu kusegea Thomas. Wajaribu kucheza peke yao. Sebo anaitambaliza lakini inazuiwa. Seif Abdullah Rashid kwa Hassan Nasr Maulid. Ismail Aziz Kada. Mudathir ya Abbas. Mudathir, mpira unakwenda nje. Amerejea nyumbani, shacheza hapa akiwa na kikosi cha Azam Football Club. Salmini Dihoza, mchezaji wa zamani wa Mbao Football Club, ikiwa ni pamoja na Waziri Junior Shentembo, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika kikosi cha Mbao kilichokuwa na mafanikio kwa Salmini Dihoza, bao ile ambayo ilicheza michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports hatua ya fainali dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Simba kupata ushindi wa mabao 2-1. Miaka imeenda kule kweli. Haya, Sebo Pascal Gaudence Msindo cheza na Kenneth Muguna. Msindo tena. Hiyo hapo Ibrahim Ajibu Migomba. Ibrahim Ajibu Migomba kaupiga kibao, pira ule umefika. Ismail Aziz Kada anakataliwa hiyo tena. Kola Rogers kaiweka pembeni. Oh! Kamata goalkeeper Mohamed Migomba. Pasi maridhawa kwa kweli, anajaribu kupita Tepsi Evans. Ibrahim Ajibu Migomba tena Rogers Kola. Safi kweli kweli hiyo Pascal Gaudence Msindo. Ibrahim Ajibu Migomba anakwenda kubabatiza nafasi hiyo, mpira kina unapotea. Kiwa na tabasamu vile vile. Naanza Sebo. Ibrahim Ajib weka pasi nzuri kweli kweli sasa huko Pascal Gaudence Msindo inaingizwa ndani, Kola nyuma Agri Morris Lusajo Mwaikenda, pasi imetulia na imefika, wajaribu kuondoka, amekwenda kujigonga mwenyewe mpira. Tepsi Evans, Ibrahim Ajibu Migomba, Ibra Kadabra anapambana kule, anakataliwa mpira unatolewa. Tepsi Evans, pasi nzuri sana ile, pasi ya ujirani mwema unaweza kusema namna hiyo. Ibrahim Ajibu Migomba wameshajaa Dodoma. Mudathiri hapa zote mbili tayari ziko katika pitch kwenda kumaliza dakika hizi 45. Mwamuzi Emmanuel Mwandembwa akiamuru sasa dakika 45 za kipindi cha pili. Weka pira moja sasa, anakataa Mudathir Yahya Abbas. Ismail Azizi Kada. Kada kaisusa kwenda kucheza Tepsi Evans, one against one. Hiyo hapo nafasi nzuri ya kamati acheza linda mlango ni foul. Na picha inaonyesha Idi Suleiman Ali ama Idi Nado ambaye ni ana jeruhi mpaka hivi sasa anakosekana kwenye michezo. Tazama Ibrahim Ajibu Migomba, filimbi ilikwisha lia, akiwa anaingia sasa miongoni mwa wachezaji katika michuano ile ya AFCON kule Cameroon. Dube Prince Mpumelelo na makofi kwake Idris Ilunga Mbombo. Pasi nzuri kweli kweli sasa hiyo Tepsi Evans, Tepsi hiyo hapo! Idris Ilunga Mbombo ameingia punde tu na anakwenda kuweka mpira kambani.
Never Tigere. Never Tigere. Mwamuzi anasemaje? Manuel Mwandembo anaambia Idrisi Kenneth Muguna. Kenneth Muguna anahamisha nzuri kweli kweli, Idrisi Mbombo kaiacha kwa Dube. Dube mpira anakwenda nje ule. Chukua nafasi ya Waziri Junior Shentembo. Cyprian Kipenye. Kumbusha hapa ndugu yangu James Samuel. Naam, dakika 90 zinamalizika katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Nasema tuna furaha kwa clean sheet na ushindi mwingine, inaonyesha jinsi gani timu sasa hivi imebadilika. Kila mchezaji anaperform, anapata nafasi, ili ni jambo zuri kwa mwendelezo wetu kwa mbele. Nadhani tunacheza nao binadamu, nao mwalimu wao yuko nje anasoma, anajua wapi walipokuwa na makosa, kwa hiyo anawaambia wanarekebisha, ndio maana mpira unakuwa gumu kama hivi. Tunavyocheza nyuma hivi sio kama tunacheza tumeridhika, ila ndio tunaanzia mpira nyuma huku ili kutafuta nafasi kwenda mbele kushambulia. Mimi nachoambia mashabiki, tunawashukuru sana kwa support yao, wanaojitoa, wanaacha familia zao na shughuli zao kuja kutusupport sisi. Mimi naambia tunapa big up, uendelee na moyo huo. Tunajua sisi tuna deni kutoka kwa wao, wanahitaji tuwape ushindi ili wapate kufurahi na warudi katika familia zao wakiwa na furaha. Sisi kote tumeweka kipaumbele kwa sababu ukiangalia ligi nadhani leo ni mechi ya 14 kama sikosei. Kwa hiyo bado ukiangalia katika ligi kuna nafasi kwa sababu bado mechi 16 sijui 15, 16. Kwa hiyo chochote kinatokezea. Sisi tunachohakikisha tunajipanga kila mchezo unaokuja mbele tunashinda ili kupata matokeo. Kote ndio hivyo, nalo ndio lengo letu pia hivyo kuhakikisha tunachukua kombe hili katika msimu hata mmoja tupate kombe chochote. Ndio maana unaona kila mchezaji anapata nafasi anajitoa kwa asilimia 100 kuhakikisha tunafanikisha malengo yetu.
Lakini zaidi ya burudani ya soka safi, mchezo huu pia ulishuhudia watazamaji wakipata burudani ya macho wakati wa mapumziko. Wakati wa mchezo huo, mashabiki wetu walikuja na mabango yenye kumtakia heri mchezaji wetu Idi Selemani Nado ambaye ni majeruhi.
Leo hii tulikuwa na mechi yetu dhidi ya Dodoma Jiji. Namshukuru Mungu, alhamdulillah, wachezaji wamecheza vizuri, tumeridhika na aina ya mchezo. Tumepata ushindi wa goli 2-0, na sisi kama mashabiki wa Azam FC tunawapenda wachezaji wetu wote na tunawathamini. Mchezaji wetu Idi Nado alikuwa amepata majeraha ambayo yamemweka nje ya nafikiri takriban msimu mzima kwa miezi 9 hata kuwepo nje. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Azam FC tumeandaa bango kwa ajili ya kumfariji mchezaji wetu ambayo inasema mashabiki Azam FC tupo nawe Idi Nado. Kwa hiyo hii ni namna gani inaonyesha tunathamini, tunajali mchango wa wachezaji wetu. Furaha ya mshabiki yote ni matokeo mazuri. Timu inapofanya vibaya kwa sababu tunajua matokeo yako aina tatu: kufungwa, kutoa sare na kushinda. Sasa namna gani timu hii inapata haya matokeo matatu? Hiki ndicho ambacho kinachoumiza kichwa mashabiki. Kwa mfano, timu inaweza ikafungwa, lakini hali ya morali ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi inaonyesha kujutia kwa nini tumepoteza mchezo.
Safi kweli kweli hiyo Pascal Gaudence Msindo.
Kwa kiwango cha timu yetu inacheza vizuri, tunalizika.
Ibrahim Hakim mikono bado anabakia nafasi anapotea.
Yani kwa kiukweli sasa hivi tunalizika. Mwalimu anaona kama kuna matatizo hapa na pale, nafikiri kwenye mazoezi wanafanyia marekebisho, na ndio maana tunaona kila siku timu inaimarika. Mchezo wa mwisho kucheza kwenye uwanja wetu hapa ni dhidi ya Transit Camp kwenye kombe la FA. Tulipata ushindi wa goli 1, kulikuwa matatizo hapa na pale, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mwalimu amerekebisha kidogo. Leo tumepata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo sisi tunalizika na kiwango cha Azam FC. Ila tu tunaomba wachezaji wetu wasibweteke. Yaani hii ni bado. Kuna timu tutakuja kuipiga goli 50. Sasa tumempiga mtu goli 9 Zanzibar kwa balaa hili. Na wataka hata sasa hivi hapa timu irudi uwanjani tuje tuwapige goli 50. Hao sijui wanajiita nani, sijui wenyewe mnawajua. Tutakuja kuwapiga goli 50 hapa, wanakuja Chamazi. Kwa hiyo kwa hili mabadiliko ya timu sisi tunawashukuru viongozi waendelee hivi hivi, pia tupo pamoja nao. Sisi kama mashabiki tupo tayari kujitolea kwa hali na mali kwa lolote, ili mradi timu yetu iende mbele na tuwashike mkono viongozi wetu. Pia tunawapa saluti kwa mabadiliko haya. Mimi nawashauri mashabiki wenzangu wote wa Azam FC na mashabiki wanaopenda mpira mbali pia na Azam FC, timu inapopata matokeo mazuri tufurahi pamoja. Pia timu inapopata matokeo mabaya tukosoe pia, tuwe pamoja.
Katika kujiimarisha ndani ya kikosi chetu, uongozi wa Azam FC kwa kushirikiana na benchi la ufundi chini ya Master Lecturer Abdulhamid Moalin imekuwa ikiwaongezea mikataba wachezaji muhimu ili kuendelea kuwa nao kwa ajili ya maendeleo ya timu yetu. Miongoni mwa wachezaji walioongezewa mikataba ni pamoja na Tepsi Evans, Pasco Msindo, Abdalla Khairi Sebo na Ismail Azizi Kada.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu baada ya mambo yote. Cha pili, na furaha kubwa sana kuendelea kusalia Azam kwa mwaka mmoja zaidi. Ni faraja kubwa kwangu, lakini pia na kwa waajiri wangu. Kwa hiyo na furaha kubwa, taendelea kupambania timu kwa mwaka mmoja unaoendelea. Inshallah tutakuwa pamoja. Sasa hivi nishazoeana na watu kama ulivyosema, lakini bado na safari ndefu ya kuendelea kupambana. Sio kwamba hapa ndo nimefika mwisho wangu. Kwa hiyo bado nataka niendelee kupambana. Nadhani natakiwa kuongeza zaidi kucheza katika position tofauti tofauti ili nimpe option nyingi mwalimu. Naweza nikacheza winga ya kulia, winga ya kushoto, vile vile namba 10. Kwa hiyo ndayafanyia kazi hayo mambo.
Hawa ni wachezaji muhimu kwenye timu na uwezo wao mwalimu anauhitaji sana katika kuifikisha timu mbali. Ili kukuza jina la chapa ya timu yetu, idara ya masoko imekuwa ikifanya ziara nchi nzima kufungua matawi na kuongeza idadi ya mashabiki. Safari hii imekuwa zamu ya Makambako mkoani Njombe, ambako basi letu la Irizar lilikuwa kivutio kwa mashabiki wetu.
Kwanza poleni na safari, lakini pia hongereni kwa ushindi ambao tumepata wa point 6 tulizochukua kusini. Si kitu kidogo. Naomba tujipigie makofi. Tunawaambia wadau wote wa Azam hapa sasa ni nyumbani. Kwa Kiwelo hapa ni nyumbani kwa Azam. Kwa hiyo natangaza rasmi kwamba kuanzia sasa hata jezi za Azam misimu iliyopita, msimu huu zitapatikana hapa kwa bei ya jumla na rejareja. Kwa hiyo kwa wadau wote wa michezo ni muda wa sisi sasa kuvaa jezi za Azam.
Zaidi ya kufungua tawi, afisa masoko wetu Tunga Ali pia alipata nafasi ya kuongeza mwanafamilia atakayesaidia kupatikana kwa jezi za Azam FC katika mji huo.
Tunaposema timu bora bidhaa bora ni kuhakikisha kwamba tunajali quality, na ndio maana tumefika hapa kwa kasi. Kwa hiyo nipende kutumia fursa hii kufungua rasmi kabisa duka hili, na tumeshukuru kwa kutupa fursa kwamba duka lilikuwa halijafunguliwa, sasa tumepata dhamana hiyo, kwa nashukuru. Kwa hiyo rasmi tumefungua duka la kuuza spare na kuuza product mbalimbali za klabu ya Azam FC. Pia nipende kutumia fursa hii kwamba kuwashukuru wana Njombe, na hili tawi leo litafunguliwa na katibu msaidizi Bwana Chuma ambaye ndio aliyoipandisha timu huko ilipotoka, ndio ikawa sababu ya sisi pia kuingia kwenye klabu.
Halo wana Njombe, wana Makambako, CAS, habari zenu? Sasa mimi naitwa Twalib Suleiman Chuma, ndio katibu wa kwanza kabisa wa Azam FC na ndio vile vile muasisi wa hii timu ya Azam FC.
Kabisa, asante, anapiga magoti mkoa wetu, makofi na vigelegele basi. Taratibu kabisa, katibu anaenda kufungua tawi rasmi, tawi la Azam Football Club. She makofi na vigelegele, makofi, makofi kwao. Makofi, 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 makofi. Makofi, makofi, makofi.
Tawi la Makambako, Azam FC. Sisi kama kampuni ya CAS ambaye kirefu chake ni Kiwelo Auto Spare, ni wauzaji wa spare za bajaji na urembo wa magari. Tunapatikana Dar es Salaam, tuna maduka mawili pale Kariakoo, moja liko mtaa wa Mafia na Sukuma, lingine liko Mafia na Sikukuu, lakini pia tuna duka Mbezi, lakini pia tuna duka pale Iringa mtaa wa Mahiwa, tuna duka Mafinga liko pale sokoni, pia tuna duka hapa Makambako, pia tuna duka Njombe, pia tuna duka Dodoma ambalo tunalifungua hivi karibuni. Kwa hiyo sisi kama CAS ni wadau wakubwa sana wa Azam. Tukaona basi ni vyema sasa Azam na CAS zikaungana zikatengeneza 4G ya maana kama ambavyo umeona jana tumepiga mtu goli 4. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Azam, lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watu wa Makambako.
Kwa kujitokeza kwenu katika tukio hii, katika hafla hii ya uzinduzi wa tawi, na tutangaze rasmi kwamba kwa kuungana kwa CAS na Azam basi kuna vitu vikubwa sana vinakuja hapo mbeleni.
Katika hatua nyingine, tumepunguza bei ya jezi zetu katika kipindi hiki cha msimu wa wapendanao ili kuonyesha upendo wetu wa dhati kwa mashabiki wetu.
Kama tulivyotangaza awali katika mitandao yetu ya kijamii, ifikapo saa 8:30 tutazindua ofa maalum kabisa ya uuzaji wa jezi zetu za klabu ya Azam FC. Kwa nini tumeamua kupunguza 30%? La kwanza ni kuhakikisha kwamba Watanzania kwa ujumla na fans wa klabu ya Azam FC popote walipo waweze kupata jezi za klabu ya Azam FC kwa bei nafuu kabisa na jezi ambazo zilizokuwa katika ubora wa hali ya juu. Pili, tumeamua kupunguza bei kwa sababu tumefikisha followers milioni 1 katika Instagram. Kwa hiyo tumetumia fursa hii kurudisha shukrani zetu kwa wateja kwa kufikisha followers milioni 1. Tumeamua kama klabu kuweza kurudisha shukrani zetu kwa wateja kwa kuwapunguzia 30%.
Hii ofa iliyotangazwa kwenye Azam hii ya 20,000 sasa hivi imeshusha 14,000 ni halisi kama wenyewe wanavyosema slogan yao, bidhaa bora na timu bora. Hizi jezi zote za maana. Wazazi mliokuwepo majumbani huko, piteni piteni kwenye Instagram, ukiona hii ofa basi mpitie duka lao la Kariakoo hapa. Jezi zipo, ni nzuri na ni bora kabisa. Mimi mwenyewe ndo nimepita hapa mida hii kuja kuchukua jezi bora kama wenyewe wanavyosema slogan, timu bora, bidhaa bora, basi jezi ziko bora zaidi.
Leo nimekuja hapa ofisini kwa Azam FC ambapo wanauza promotion ya jezi. Na alhamdulillah nimekuta vitu vizuri, jezi mzuri na promotion yake sio mbaya, sababu kama ulikuwa unanunua jezi shilingi 20,000 sasa hivi unaipata kwa shilingi 14,000. Mimi nahisi kwangu ni promotion ambayo ni nzuri. Kwa hiyo niwashukuru sana Azam FC kwa ile ambalo wamelifanya. Kiukweli wanaendana na hali za watu. Binafsi nina watoto wawili na pia nao ni wadau wa Azam FC. Kawaida huwa wanakaa wananiambia, baba tunataka jezi ya Azam, baba tunataka jezi za Azam. Kwa hiyo leo nimekuja na mimi naangalia, nimekuja kununua jezi za Azam ili watoto wangu wakafaidike na kile ambacho kuwa kila siku wanakuwa wananiambia. Kwa hiyo mimi niwape hongera tu Azam FC kwamba wako vizuri, na binafsi mimi ni mdau sana wa Azam FC.
Tumesikia ofa hii ya jezi za Azam, na sisi tumejitokeza kwenye maduka ya Azam kuja tumejipatia jezi kali, jezi za kisasa, quality ipo juu sana, jezi inang'aa, jezi ambayo unaweza ukavalia na mtoko wowote, kwa mazoezi inafaa, kwa mtoko inafaa. Karibuni jipatie, kama mnavyoona uzi wenyewe umeona, uzi wa kwenda huko. Sana washauri wa Tanzania, ofa hii ipo poa kabisa, yani kutoka 20 mpaka 14 sio kitu kidogo. Ofa yenyewe ni mtu ambaye mtu yoyote wa hali yoyote anaweza akavaa. Ofa hii tumeipokea kwa mikono miwili kabisa, na tumeshukuru sana Azam kwa sababu wameweza kuangalia na kipato cha mashabiki wake na kuangalia pia hali zao, kwamba asiangalie tu kwamba mtu wa hali ya chini atavaa kitu quality ya chini, wa juu atavaa quality ya juu, ila hii ipo poa kwa upande wote kwamba wa juu wa chini wote wanavaa, tunakuwa tunaendelea kufanana.
Nimekuja katika duka la Livingstone hapa la Azam, liko Livingstone na Grey, kuja kutafuta jezi hapa ya Azam. Hii jezi ilikuwa inauza shilingi 20,000, lakini kuna punguzo la bei kutoka kwenye shilingi 20,000 mpaka shilingi 14,000. Kwa hiyo nawashauri wa Tanzania waje tuwasapoti Azam. Tuje kununua jezi za Azam, ni nzuri. Au ujumbe mimi nilipata Instagram. Pita kwenye page ya Instagram ya Azam nikaona kwamba kuna punguzo. Kwa hiyo imenibidi nije hapa mtaa Livingstone na Grey kuja kuchukua jezi yangu.
Kwa hiyo ninawakaribisha wapenzi na mashabiki wengine wa Azam sehemu yoyote walipo katika Tanzania hii wajifikie katika duka la Azam au kwa kuwatumia maajenti waweze kujipatia jezi bora za Azam FC za misimu yote zinapatikana hapa zikiwa katika punguzo la bei. Sasa hivi unaweza kujipatia jezi kama hii, ukiona ubora wake hauwezi kuthaminisha na pesa ambayo unaweza kuipata. Jezi kama hii unaipata kwa shilingi 14,000 tu.
Wenzangu, wanafunzi wenzangu wa vyuo tofauti, I mean UDSM, UDOM, SUA na vyuo vingine mbalimbali, waje kujipatia hii bidhaa ya Azam, waje kujipatia jezi za mazoezi zinapatikana kwa ajili ya kuweka mwili wako uwe physical fitness, hata unapoingia kwenye mtihani kidogo uko physical.
Februari 8 mwaka huu, timu ya michezo ya Sports Extra kutoka Clouds Media Group ilifanya ziara Azam Complex Chamazi, makao makuu ya Azam FC. Ziara hiyo ya kwanza kwa timu nzima ya michezo kutoka chombo cha habari ililenga katika kujionea namna Azam FC inavyojiendesha na kujifunza mambo mengi ndani ya klabu yetu. Hivi ndivyo ilivyokuwa.
Nilikuwa Azam nahadithiwa tu na nikija kwenye mechi kama kawaida naangalia naiona. Lakini leo nimepata fursa ya kufanya ziara maalum ya kutembea maeneo mbalimbali, maeneo yote muhimu nimeonyeshwa na kuona uwekezaji halisi ambao umefanywa na Azam. Kiukweli ni uwekezaji mkubwa sana, tofauti na vile tulivyokuwa tunaichukulia, hata tulivyokuwa tunaizungumzia. Tulikuwa tunaizungumzia tu Azam, wale wana academy ya mfano na nini, lakini tunaona tu kwa sababu majengo, lakini tumeona uhalisia, tumeona vitu vinavyofanyika. Kiukweli ni jambo la kuwapongeza sana Azam, wamefanya kitu kikubwa sana kwa faida ya soka la Tanzania. Na hata tulikuwa tuna mitazamo ya kwamba Azam wanazalisha wachezaji wengi, wanawapeleka wapi na nini, lakini leo tumepata elimu ya kutosha kuona kwamba sio wachezaji wote unaowazalisha lazima uwatumie. Kwa hiyo tumegundua kwamba Azam inaweza ikawa ni kitivo cha kutengeneza wachezaji wengi kwa faida ya taifa la Tanzania. That's why kumuona mchezaji ambaye leo alishapita Azam anacheza timu nyingine Ihefu, Majimaji, sio jambo la ajabu na sio jambo la kushangaza. Ni bado jambo la kuipongeza Azam, imeweza kumtengeneza mchezaji, ameweza kuwa na sifa na vigezo vya kucheza klabu nyingine tofauti na Azam. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo leo nimeviona na nimeona ukubwa halisi wa klabu ya Azam FC.
Basi hadi hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Hadi safari nyingine, kumbuka Azam FC, timu bora, bidhaa bora.